Kondoa. Halmashauri ya mji Kondoa hii leo imekabidhi eneo lenye ukubwa wa ekari takriban 40 kwa shirika la kuhudumia viwanda vidogo almaarufu SIDO kwa ajili ya kufanya uwekezaji wa viwanda. Akizungumza wakati wa kutoa mafunzo kabla ya kukabidhiwa maeneo hayo, meneja wa SIDO mkoa wa Dodoma ndugu Sempeho Manongi ameeleza mikakati walionayo katika kuanzisha viwanda halmashauri mbalimbali, huku akieleza kuwa mkakati wa kongano ni vyema zaidi kama utatumika katika halmashauri ili kuingiza mapato zaidi.
Na ndio maana hata kile kiwanda cha Bicha kikaja kuanzishwa, ni moja ya harakati za kusukuma zao la nini la alizeti. Ni mkakati wa kongano kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza tunaita industrial cluster. Hii tunaangalia nature ya mazingira tuliyokuwa nayo, ni namna gani watu wetu kwenye jamii wanajishughulisha na shughuli gani ambazo zinafanana ama zinashabihiana, tuwatengenezee mazingira mazuri waweze kuanzisha na kuboresha shughuli zao ziweze kuwa ni sehemu kubwa ya kuingiza kipato kwenye halmashauri, lakini kwenye jamii husika. Kwa tukitumia hizo njia zote tunaweza kuanzisha viwanda katika halmashauri zetu. Tukikaa kimkakati tukaanzisha hizi viwanda, tunaweza kupindua mji wa Kondoa ukawa mji mkubwa wa kibiashara. Faida kubwa tuliokuwa nayo sisi watu wa Kondoa, wa jamii ya watu wa Kondoa ni wafanyabiashara. Ni kuwawezesha na kuwajengea tu uwezo tu, wanaweza kufanya mapinduzi makubwa ya kibiashara katika eneo. Dhana hii ya kongani cluster ndio msingi mmojawapo wa kuweza kusaidia kuanzishwa viwanda.
Mara baada ya kukabidhiwa maeneo hayo ya uwekezaji wa viwanda, meneja Sempeho ameshukuru halmashauri ya mji Kondoa na halmashauri ya wilaya na kusema kuwa jamii ya wanakondoa itakwenda kunufaika kupitia maeneo ambayo yametengwa, huku katibu tawala wa wilaya ya Kondoa ndugu Andre Angwani akimwakilisha mkuu wa wilaya ameweka wazi kuwa wamepokea mafunzo na mikakati na wapo tayari kutoa ushirikiano.
Wenzetu wa halmashauri hizi wameonyesha nia kubwa ya kutenga maeneo ya viwanda, na haya maeneo sehemu ndogo itakuwa ni ya SIDO ili kuweza kuwa na ofisi ya kuhudumia jamii inayotuzunguka. Eneo kubwa ni kumilikisha wawekezaji wazawa waweze kuanzisha viwanda, na hii itainyanyua uchumi mkubwa wa halmashauri. Kwanza halmashauri yetu hii ina advantage kubwa, iko karibu na makao makuu ya nchi ambako mahitaji ya vyakula ni makubwa, lakini ipo kwenye barabara kubwa ya Afrika inayotoka Cairo kwenda South Africa. Ni mnyororo mzuri wa kusafirisha mizigo. Lakini katika mji wa Dodoma kuna barabara kubwa inayoenda kanda za kaskazini na nchi jirani ambao ni rahisi kusafirisha mizigo. Kwa watu wetu wa wilaya ya Kondoa, tutakapohamasisha, tukawawezesha wakaanzisha viwanda, jamii inayotuzunguka na wakulima watakuwa na uhakika wa masoko ya mazao yao kwa sababu yatakuwa yanachakatwa kwenye viwanda.
Kwa kuanzia jambo hilo ndani ya wilaya tumelipokea vizuri sana na tupo tayari kutoa ushirikiano wa dhati kwa sababu uwezeshaji wa clusters unatutoa katika ukusanyaji wa mapato kwa kutegemea vyanzo vidogo vidogo, lakini kukiwa na hizi clusters maana yake tutaziweka halmashauri zetu kuingiza kipato kikubwa kwetu sisi. Baada ya ufunuo huu wa SIDO tumeona kabisa kwamba utatuhakikishia kwamba wilaya inaingiza mapato ya uhakika, lakini pia inatoa ajira za kudumu kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kondoa.
Kwa upande wa vikundi vyetu, kwanza watafurahi kupokea habari njema ya kujenga viwanda, kwa sababu tunao wajasiriamali wadogo wadogo wengi ambao pia wana viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo wao watapata fursa ya kuja kujenga viwanda vyao huku, lakini pia na kukuza biashara zao. Kwa vijana wengi wataajiriwa kwenye ile eneo ambalo litakalojengwa hapa viwanda, na pia watapata fursa ya kuweza kukopa sasa mikopo ile mikubwa ambayo itakuwa ina manufaa kwao.
Ni kiu ya siku nyingi ya wafanyabiashara, kwa sababu shida yetu kubwa ilikuwa ni maeneo kusimika viwanda. Viwanda, tuna viwanda vya unga, tuna viwanda vya kusindika alizeti, tuna viwanda vya kuchomelea, tuna viwanda vya aina nyingi. Lakini usimikaji kwenye majumba ya watu inakuwa sio ustaarabu. Mara kuna kelele, kuna wagonjwa ndani, kuna watoto ndani. Lakini kwa kitendo cha leo cha hichi kikao kati ya SIDO, halmashauri, wakuu wa idara na sisi sekta binafsi, tumeona ni ndoto nzuri. Na mwisho wa kikao tumekwenda kuliona eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya viwanda. Ziko ekari kadhaa, kuna eneo la kwanza lina viwanja 38 ambalo linatuwezesha sisi kwenda kule, lakini na miundombinu safi, kuna barabara, kuna umeme huko jirani na maji yako pia. Inatufanya tuwe na ule uhakika wa kufanya biashara zetu za viwanda na hata kupata wawekezaji wengine au kupata wanunuzi au wadau wengine wa biashara zetu za viwanda.
Nimefurahi kwanza Kwa ajili ya ujio wa SIDO Kondoa. Umetuonesha ni mwanga, umetupa mwanga kwa ajili ya muunganiko au kujoin vikundi vya mafundi au wenye viwanda, wamiliki wa viwanda, tuwe pamoja wote. Kilio chetu ambacho tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu, naamini sasa kimepata mlango.
Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania.